Mabibi na mabwana, ni wakati mwingine ambao tunapatana hewani ili kuweza kupashana yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle 8 na ni matumaini yangu kwamba wiki yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Siku ya leo ya tarehe 20 Novemba mwaka 2023, siku ya Jumatatu. Bwana Raila Amolo Odinga ameweza kuachia taarifa nzito ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo serikali imeweza kupora shilingi bilioni 17 pesa za mlipa ushuru ili kuweza kufanyia ufisadi. Na ufisadi ambao Raila Odinga ameweza kusema ni kwamba serikali iliweza kutoa bilioni 17 ili kuweza kusponsor yule mama ambaye alikuwa anaitwa Anne Njeri, yule ambaye aliweza kuagiza mafuta ya bilioni 17 kutoka Saudi Arabia. Lakini alipofika hapa nchini, Anne Njeri akatupiga chenga hivi akisema kwamba mafuta ni yake, mara ndio anachukua serikali mahakamani ili kuweza kupoteza nyayo, aswa baada ya kuweza kugundulika kwamba wameiba pesa za mtozwa ushuru. Just imagine wewe kila mwezi kwenye payslip yako unatozwa taxes, housing levy, pay as you earn, lakini pesa hizo zinaingia mifukoni mwa watu, zinaibwa ziende kufanya biashara, alafu pia zikuje zingie ndani ya mifuko. Odinga ameweza kuitisha mara moja viongozi wawili, CS wawili, mawaziri wawili ambao waliweza kuhusika kwenye sakata hii ya kutoa pesa za mwananchi waweze kujiuzuru mara moja kutoka mamlakani. Karibu ni kupashe mengi tena zaidi, na take this before we go far. Kila wakati, kila ambacho Raila Odinga anakizungumza ni ukweli mtupu. Subscribe to Raila Odinga's ideology. Kile kitu ambacho ukiona Raila ameweza kuzungumza, jua ni cha ukweli. Karibu ni kusungumzie mengi tena zaidi, ni kuyaelezee, ni kupakulie kwa lugha ambayo unaielewa ya Kiswahili. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, kama sio wewe, kituo hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kipo sasa hivi, na ndio maana nachukua nafasi hii kuweza kukushukuru ewe mtazamaji wetu ambao uliweza kuandamana nasi kutokea 1 subscriber mpaka sasa hivi tunaelekea 43 subscribers. Kwa hivyo kama hujaweza kupiga subscription, tafadhali piga alafu uweze kuishare. Kwa wale ambao ni wageni, chukua sekunde 1 2 3 upige sub, alafu ubonyeze kengele, mengine wewe niachie kipindi ambapo nasema tuambie eneo ambalo ulipo. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali niruhusu niweze kuwashukuru shabiki wetu wawili ambao unaona majina yao hapo. Wa kwanza anaitwa Daniel Maino, asante tena zaidi dadi kwa chai yako ambao uliweza kutununulia. Luseku Lewaran, asante sana dadi kwa kahawa yako ambayo uliweza kutusukumia akuja hapa studioni. Ikiwa nao utajihisi kwamba uweza kututumia kahawa, na sio kahawa peke yake mtazamaji tunatumia, hapana. Pesa zingine huwa tunaziweka ili tuweze kununua zile vifaa ambavyo hatuna katika studio yetu. Karibu tuweze kusonga mbele. Sikiliza hapo hivyo. Raila demands resignation of CS Chirchir and Ndung'u over G2G fuel deal. I think you know very well CS Chirchir, yule ambaye aliweza kukua heckled siku ya Jumapili upande wa Bomet County kwa sababu ya blackout ambayo inazidi kushuhudiwa hapa nchini, blackout ambayo watu waliweza kusema kwamba imeweza kuwasababisha wao kupata hasara kwenye biashara zao. Unakuta mtu anafanya biashara ya welding, so unakuta kipindi ambapo stima imepotea wanapata hasara. Mtu anafanya factory, unakuta kwamba kipindi ambapo stima imepotea wanapata hasara. Mwingine ni CS wa mambo ya fedha, waziri wa mambo ya fedha Bwana Njuguna Ndung'u, kwa sababu yeye ndiye aliweza kutia sahihi, pesa zikaweza kutolewa. Hivyo basi wanataka ama Raila Odinga anataka mawaziri hawa wawili waweze kujiuzulu, na sio kujiuzulu tu, waweze kufunguliwa mashtaka na waweze kukamatwa kwa kuiba pesa za mwananchi. Na nilikueleza kwamba ukiona baba ameweza kuzungumza kitu, jua kitu hicho ni cha ukweli, kwa sababu hapa nchini, mtazamaji wangu, unajua uwezo ukazungumza urongo. Ukizungumza urongo unaweza ukachukuliwa mahakamani, ushtakiwe, upigwe faini. Kwa hivyo ukiona kitu ambacho mzee ameweza kuzungumza, hicho kitu ni cha ukweli. So the government is here now trying to defend itself. Azimio la Umoja wa Kenya leader Raila Odinga on Monday demanded the resignation of the two cabinet secretaries in the President William Samoei Ruto's government over the controversial government-to-government fuel deal struck with the two Gulf firms. Kando na kuwithdraw 17 billion, Odinga anataka hao watu wawili pia waweze kujiuzulu na kukamatwa kwa sababu wao ndio waliweza kuhusika na William Samoei Ruto kutia kandarasi katika ule mswada ambao walienda wakatia kandarasi upande wa Gulf, ambapo Kenya itakuwa inapokea mafuta kutoka upande wa Saudi Arabia direct, ambapo pia watakuwa wanapitisha bei za mafuta kutoka Saudi Arabia zile ambazo zitakuja kuuzwa hapa nchini. During a press conference, Raila Odinga called for the resignation of Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir and his Treasury counterpart Njuguna Ndung'u over the deal, which he stated had failed. The Azimio la Umoja wa Kenya alleged that the government-to-government oil deal was a corruption scandal hatched to withdraw money from the Exchequer against the law. Just imagine hata hii kitu yenye natuambia waliweza kusaini ya government to government ndio mafuta yaweze kupatikana hapa nchini, eti kwamba utawala uliopita haukukuwa unaleta mafuta vema hapa nchini. Kumbe hii deal ambayo uliweza kusaini ni ya ukora, inataka kuweza kumnyanyasa Mkenya wa kawaida. To this end, Raila called on the Ethics and Anti-Corruption Commission EACC to summon and interrogate the two CSS. Baba anataka hawa mawaziri wawili waitwe wafanyiwe mahojiano jinsi ambavyo wameweza kuiba pesa. They stole money from the consolidated fund in addition to spending monies way above what parliament approved. They must not only resign but also be prosecuted. Baba anasema kwamba hawa watu waliweza kutoa pesa kutoka kwa benki ya serikali bila ya bunge la kitaifa kupitisha pesa hizo kwamba ziweze kutolewa. Na ripoti hii iliweza kutolewa mnamo siku ya Jumamosi na seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah, na imeweza kupigwa jeki naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba pesa ziliweza kutolewa za mwananchi zikaenda kufanya biashara gushi za kuweza kununua mafuta ambayo wangekuja kuwauzia Wakenya. Kwa hivyo serikali ambayo iko mamlakani, kando na kuweza kuwanyanyasa Wakenya, inawaibia Wakenya taxes zao, inawauzia mafuta ambayo ni gushi hapa nchini. Na nielewa, na ndio maana Mheshimiwa Odinga anataka mawaziri hawa waweze kujiuzulu kisha wakamatwe na kufunguliwa mashtaka.
And the 17 billion shillings contested oil shipment between Mrs. Njeri and the two cabinet secretaries. I concur with Senator's suspicion that Njeri is the private financial enterprises funded by the Kenya shillings 17 billion illegally from the Consolidated Fund and received by the Ministry of Petroleum and Mining. The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury CS Njuguna Ndung'u have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They stole money from the Consolidated Fund in addition to spending money way above what Parliament approved. They must not only resign, they must also be prosecuted.
Umeweza kuona? Nimekuambia kwamba baba hawezi akakaa wazimu aweze kueneza vitu ambavyo ni vya ukora. Hapana, hayo ni mambo ambayo yako yametendeka na yanazidi kutendeka, na ndio maana Odinga anataka waziri wa hazina, yani waziri wa hazina ya fedha ambaye ni Njuguna Ndung'u aweze kujiuzulu, pamoja na waziri wa kawi Bwana Davis Chirchir waweze kujiuzulu. Chirchir hivi karibuni amekuwa ni miongoni mwa wale wa waziri ambao wameweza kugonga vichwa vya habari.
Tunaelewa kwamba kile kipindi ambacho yule mama ambaye anaitwa Ann Njeri Njoroge aliweza kukamatwa, Chirchir aliweza kuhusika ndani, yeye ndiye alikuwa anatoa ripoti, ho mama Ann Njeri mafuta sio yake, mafuta yalikuwa ya nini? Mafuta yalikuwa ya kampuni fulani kutoka upande wa Mombasa. Na baba pamoja na seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah wameweza kutueleza kwamba kulingana na utafiti ambao umeweza kufuata, serikali iliweza kuwithdraw pesa in the name kwamba wanaenda kusubsidize bidhaa fulani kutoka kwa kampuni ambayo ni ya private. Yaani wanaenda kuwekea bidhaa fulani ambazo hazikutajwa ruzuku katika kampuni ya kibinafsi. Na baba, kipindi ambapo na Okiya Omtatah wameweza kuchunguza, wamegundua kwamba hiyo kampuni ambayo bidhaa zao zingeenda kuwekewa ruzuku ni kampuni ya Mama Ann Njeri Njoroge, na pesa hizo ambazo ziliweza kutolewa zote ziende kufanya subsidy zilikuwa 17 billion, na pesa hizi ndizo hizo sasa zilienda kutumika kununua mafuta gushi ambayo Wakenya wanauziwa hapa nchini. Na nielewa, hatutaki mtazamaji wangu tuweze kukula mengi, kwa sababu mahala ambapo nilipo mvua inazidi kunya kabisa, mvua inazidi kunyesha. Je, eneo ambalo ulipo mvua inanyesha? That's why nimeweza kukatisha mawasiliano njiani, yani ujumbe huu njiani, lakini nikikuuliza, do you agree with Raila Odinga's information ambayo ameweza kuachilia kuhusiana na hii oil dossier, oil saga, ambaye ameweza kutuambia kwamba mawaziri wawili Davis Chirchir pamoja naye Njuguna Ndung'u waliweza kutoa shilingi bilioni 17 ambazo walienda kufanya nini? Kusponsor haya mafuta. Do you agree with Raila Odinga? Me, I agree with him because hakuna siku ambayo baba ameweza kudanganya. Na nielewa. Na baba aliweza kusema hivi, hawezi akanyamaza mpaka aweze kuhakikisha kwamba ukweli umepatikana.
Once again, we reiterate that we stand by every word that we have said on this oil deal. We will not relent on this matter until the truth is known and punishment that fits the crime is meted out. In the meantime, heads must roll at the Energy Ministry and National Treasury. End of statement.